Wazazi na marafiki wa karibu wa Baba Simkonda ambaye sasa ametutoka, waheshimiwa walei na ndugu wote ambao wamefika katika kanisa hili kumsindikiza mwenzetu ambaye ni Baba Simkonda ambaye ametangulia mbele ya haki. Tumsifu Yesu Kristo. Mbele yenu mimi ni kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi Benjamin Kuzaga, ndiye kamanda wa polisi mkoa huu wa Mbeya, ambapo leo hii tuna majonzi ya kuondokewa na Baba Padre. Mimi kama mwakilishi wa Jeshi la Polisi kwa upande wa mkoa wa Mbeya, kwanza Baba Askofu Mkuu, nikupe pole ambazo mkuu wa jeshi afande Inspekta Jenerali wa Polisi amezileta kwako. Anakupa pole sana kwa kuondokewa na miongoni mwa jumuiya, umempoteza Baba Padre. Lakini pia makamishna wote wa Jeshi la Polisi kule makao makuu ya Jeshi la Polisi, akiwemo kamishna anayesimamia masuala mazima ya usalama barabarani, na yeye anakupa pole sana kwa sababu kifo hiki cha baba kimetokana na ajali iliyotokana na mwenzetu katika mkoa wetu wa Mbeya kumgonga baba, na naamini alikuwa anatoka kwenye masuala mazima ya kiutume, sababu siku hiyo kulikuwa na misa ya mafuta. Nafikiri nilipata taarifa hizi kupitia kwa miongoni mwa mafadha ambaye alifika pale muda mfupi tu akiwa anatokea na yeye kwenye misa huku, Fadha Sukari nafikiri kama yupo hapa, alinijulisha na mimi baada ya muda mfupi nilifika pale, lakini ajali hii imefanywa na miongoni mwa wana Mbeya ambaye sasa hivi amekimbia, anajificha bado, lakini tunaomba sana wananchi wa Mbeya watusaidie popote mtakapomuona, ni vizuri mkatujulishe ili tuweze kumkamata. Tumekwisha fahamu gari iliyofanya ajali, tumeikamata, iko kituo cha polisi, tumeshakagua, tumeona ni kweli ilihusika. Ni seme ni ya mtoto aliyekuwa anaendesha hiyo ni mtoto wa mtu mmoja ana chuo cha udereva kule Mbalizi. Tumemwomba yule mzazi atuletee huyu mtu, na kwa sababu tumekwisha mfahamu, na mimi nitoe rai sasa kwa wananchi walioko katika kanisa hili mtusaidie. Tuna tatizo kidogo la watu kutoheshimu sheria za usalama barabarani hapa Mbeya, na hili tumeanza kupambana nalo kwenye wiki hii ya wiki ya Nenda kwa Usalama. Wale wote ambao wanaendesha vyombo vya moto bila kuwa na leseni, tunalo zoezi la kukagua leseni yako, lakini pia na cheti chako cha udereva. Wapo ambao wanaendesha bila kuwa na ujuzi wa kuendesha vyombo hivi vya moto, ili mradi tu anajua kwamba gari ikiingia barabarani anajua kunyoosha. Hao sasa hivi tumeanza utaratibu huu. Tumetoa nafasi, nasema ni ofa ya wiki moja inayokuja, wale wote ambao wanaendesha vyombo vya moto bila kupitia kwenye mafunzo ya udereva, baada ya wiki hiyo ikiisha ya ofa, ili ufundishwe namna ya uendeshaji, basi sisi tutaingia barabarani, mimi na jeshi lote la polisi mkoa wa Mbeya, hususan kitengo cha usalama barabarani. Hatutakuwa na muhali kwa wale wote ambao wanaendesha vyombo vya moto bila kuwa na leseni, lakini hata kama una leseni umepitia chuo cha mtaani huko ambacho hakitambuliki, tutakuwa wakali na tutawachukulia hatua. Baba amesema hapa, Baba Askofu Mkuu ameomba sana tuzingatie masuala ya usalama barabarani. Ajali hizi zinapoteza maisha. Baba hapa leo hatuko naye, lakini kanisa imetumia muda mwingi sana kumsomesha mpaka leo hii amekuja kutuacha. Hatutaweza kuliziba hilo pengo, hata kama tutapeleka waseminari wengi zaidi seminarini, hatuwezi kuziba hili pengo. Kwa hiyo tutambue kwamba swala la usalama barabarani ni la kila mmoja, na mimi ni wasihi wale wote ambao wanaendelea kumficha huyu mtu, tumekwisha anza kufahamu, kwa sababu wapo wanaompigia simu kujificha huyu mtu aliyefanya haya, hili kosa la kijinai. Tumempa masaa kadhaa baba yake mzazi ambaye na yeye alikuwa anaendelea kuwasiliana naye atuletee huyu mtu ili tuweze kumfikisha kwenye vyombo vya sheria. Baada ya kusema hayo, Wape pole ndugu na wazazi wote wa Baba Alfred Simkonda, waumini wote wa parokia yake, lakini waumini wote wa jimbo kuu la Mbeya na Baba Askofu kwa pamoja. Poleni sana kwa msiba.